Kwa jina naitwa Stella Izori Maganga, ni mratibu wa mradi wa hedhi salama kutoka shirika la RHEMA Jamii. Kwa leo tumefanya semina hapa shule ya sekondari Chato. Tulikuwa na watoto 250 waliolengwa katika huu mradi, lakini matarajio yetu ni kuwa na watoto 2600. Hawa watoto 2600 tutawagawa katika makundi mbalimbali, ambapo kati yao pia kuna watoto 600 watakuwa ni watoto wa kiume. Sasa kwa hatua hii tutaendelea na mafunzo, na mafunzo hayo yatakuwa ni ya siku 12, na tumeagawa yafanyike katika sekondari tatu ambazo ndio lengwa kwa mradi huu wa hedhi salama, ikiwemo hapa Mbuye Sekondari, tuna Chato Sekondari pamoja na Wema Sekondari. Lengo la mradi ni mambo ya hedhi salama kwa ajili ya kuwasaidia hawa watoto kuepukana na changamoto za hedhi ili waweze kuendelea na masomo yao vizuri. Tunajua katika haya mambo ya hedhi watoto wengi walikuwa wanakosa masomo kwa ukosaji wa vifaa vya hedhi. Upatikanaji wake umekuwa ni wa gharama sana. Hata hivyo, mradi huu tumekuja na mfumo wa kutoa taulo za kike ambazo zitakuwa ni zile reusable pads, sio zile za gharama ambazo zitagharimu mlezi au mzazi kutoa pesa nyingi katika kununua hizi taulo za kike. Mradi huu utawasaidia kuendelea na masomo vizuri na kufikia matarajio yao kielimu. Kubwa katika kuleta huu mradi, tumekuja hapa ili tusaidiane na serikali katika kutatua changamoto hii ya watoto kuacha masomo yao kwa ajili ya mambo ya hedhi. Lenga kuwasaidia watoto walioko mashuleni ili waweze kuendelea na masomo na wafikie ndoto yao.
Kwa majina naitwa Pili Abdalla Asmani, ni mwanafunzi wa Chato Tech Secondary School, nasoma form 2. Kwa kweli nimeshukuru, kwa kweli tumeweza kujifunza kuhusiana na hizi salama, kwa sababu wengi tulikuwa tujiamini, na napongeza hili shirika limeweza likakaa likafikiria ni kwa sababu gani limeweza kutuona sisi hata kama tuko chini, limeweza kutuangalia. Kwa kweli nashukuru sana, nalipongeza na liendelee kufanya hivi, liwafikie hata na watu ambao pia bado hawajapata elimu. Tumeweza kupata elimu, kwa hiyo tunaahidi kwamba tutakuwa vizuri katika masomo yetu na tutaatendi vizuri madarasani.